Msanii wa muziki Tanzania na ni mke halali wa Billnass na maanisha Nandy amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike siku ya leo. Bwana, hii ni baada ya kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuandika ujumbe unaosomeka: kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ukuu wake, hakika amezaliwa binti wa Kichaga. Nikisema niongee yote sitomaliza leo, ila ninachoweza kusema na kupenda sana mama, maana nimeona umuhimu na ugumu wa kukamilisha kuitwa mama. Nyie na furaha sijawahi kupata maishani mwangu. Nilijua nimefurahi na mengi, lakini kumbe bado. Hii ni furaha ya kweli toka moyoni. Mume wangu Billnass, asante sana kwa zawadi hii, asante pia kwa kunipatia best friend. Hayo ni maneno ambayo aliandika msanii Nandy, lakini bado hajathibitisha mtoto anaitwa nani. Lakini akithibitisha tutakuletea taarifa kwa haraka kwamba mtoto anaitwa nani. Na katika posti hiyo kuna baadhi ya wasanii hawakuwa nyuma, wamempongeza Nandy. Kwa mfano Idris Sultani ameandika na kusema, nampitia mtoto baadaye, tuna mishe za kwenda kufanya mimi na yeye shem. Alikuwa kama anatania hivi. Lakini Jux pia akapongeza na kusema hongereni sana Billnass na Nandy. Joh Makini akasema hongereni sana. Lakini pia Amigel amekomenti na kuandika ndiyo, hongera sana mwaya. Lily Ommy wa Wasafi akaandika congratulations Billnass, pamoja na watu wengine kibao ambao wamekomenti kwenye posti hiyo. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo baadhi ya mashabiki pamoja na wasanii wenzie walikuwa wanamsupport sana Nandy kuanzia kipindi ambacho alikuwa mjamzito mpaka hii leo amefanikiwa kujifungua. Na sisi kama About Bongo tunampongeza Nandy kwa kupata mtoto wa kike. Lakini pia Billnass hakuwa nyuma bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram amempongeza pia mke wake pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amempatia, kwa sababu imekuwa ni kama bahati kwao kutokana na vitu vingi ambavyo viliwahi kutokea. Kuna muda tuliambiwa wameachana, kuna muda wakarudiana, lakini mpaka hii leo wamefanikiwa kupata mtoto. Lakini kupitia kipindi cha XXL Billnass amefunguka na ameonyesha experience yake kutokana na kile ambacho amekiona kwa mke wake wakati anajifungua. Amesema kwamba hii imemfanya aweze kuongeza heshima maradufu kwa wanawake wote nchini, kwa sababu kumuona mke wake katika hali ile imemfanya ajue kwamba kuna kitu fulani mwanamke anapitia. Baadhi ya mastaa pia hawakuwa nyuma kwenye posti hiyo. Whozu wamecomment na kumwandikia Billnass kwamba umenilipa baba, sasa subiri mwakani, yani kwamba mwakani kuna nini? Lakini pia Millard Ayo amecomment kwa kuandika God is good. Young Dar es Salaam ameandika wow, hongera sana familia, ni kubwa sana. Pamoja na Country Boy Country Wizzy ameandika big man William, congrats fam. E bwana, hizo ni baadhi ya comment ambazo mashabiki pamoja na watu wakubwa na maanisha mastaa wamecomment kwenye post ambayo ameposti Billnass kwamba wamefanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza ambaye ni mtoto wa kike. Hii imekuwa kama ni bahati kwao kwa sababu mtoto wao wa kwanza ndani ya ndoa. Lakini vile vile hii imekuwa ni moja kati ya kapu ambazo zinafuatiliwa sana kwa sasa hivi. Yaani kuzungumzia kapu ambazo zinafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava, huwezi kuacha kumtaja Nandy pamoja na Billnass. E bwana, sisi tunatakia kila laheri kwa sababu huenda hata tukasikia mwakani wamefanikiwa kupata mtoto mwingine kama ambavyo amefanya Wolper kupata mtoto mwingine. Tunatakia kila laheri, lakini pia bado tunategemea jina la mtoto ataitwa nani. Lakini nikwambie mtazamaji, hakikisha kwamba unanifuatilia kwa sababu bado hatujajua mtoto ataitwa nani. Atakapotaja jina la mtoto, mimi nitakuletea taarifa chap kwa haraka na utafahamu kwamba mtoto wao anaitwa nani. Huenda akaitwa jina kama ambalo anaitwa mtoto wako, ukawa unajivunia bwana, mtoto wangu anafanana jina na mtoto wa Nandy. Asante sana, mimi naitwa Dylan D D3.
About Bongo TV.